Angalia angalia bwana, mi bwana da nipo nondo kinoma, hata sielewi bwana. Haki ya Mungu.
Lakini mimi si nilikwambia nikupe hela ufungue biashara ili usiwe unasumbuka kwa mambo yako. Lakini
Biashara gani bwana? Biashara ngapi mimi nimefanya bwana? Wewe sister, biashara zinipi faida yoyote mimi bwana. Mimi kama vipi nigie hata hela niingie hata South hapo debeni, mimi nikajua naishi vipi. Unajua kuna sometime moja hapa Bongo hapa tunapoteza, ni bora tuingie hata South huko kwa mkaburi mamelahia nini
nimeongea na shemeji yako amesema anakutafutia kazi bandarini.
bandarini.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikakaa bandarini. Alafu sister wewe unarusha bangi.
Si kazi lakini.
Mimi nikakaa bandarini muda wote kama container. Ah, mi bandarini siendi, mi nataka niingie South.
Sasa unataka kazi gani sasa?
Mi kuna wanangu wapo South kule wanaforce vipengele nini fresh. Mimi sina kuchana sister.
Kwa hiyo ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Eh, mi hapo hela ya nauli tu, wewe ukinikatia mimi hela ya nauli hapo kama sikosei kwenye hata 300,000, 400,000, 500,000. Sema hata milioni. Wewe ongea na shemeji, hata ikipatikana milioni ili nipate nauli ya kuendea kule na kufanya biashara.
Hivi unajua unanipa lawama mimi?
Hamna, mimi sikupi lawama bwana sister. Wewe angalia angalia bwana.
Kila siku shemeji yako atasema nakupa hela kila siku.
Wewe angalia angalia hapo, hamna hapo nini.
Eh.
Hela ikipatikana hapo mimi najua nafanyaje bwana. Mimi sitaki kuishi Bongo, Bongo nyoso tu. Mimi nimefanya biashara kibao rafiki yangu, afu sitoki wala nini.
Sasa sikia nikwambie. Sikia nikwambie basi, sikia basi nikwambie, mbona unakuwa hivyo?
Niaushe.
Hapa kuna mchongo mimi nasubiria. Kuna langu ya mchezo napokea kesho. Nikisema nikamwambia shemeji yako atalalamika. Maana kila siku wewe shida. Napokea langu ya mchezo nakupa 1,500,000. Sijui umenielewa?
Sasa shemeji anafanya nini hapo? Sinabidi naye atoe hela hapo aongezee mimi niondoke.
Kwa hiyo mimi nakupa hela ndogo hiyo 1,500,000 ndogo.
Yaani hiyo si ndio nimekwambia hiyo ya kuendea tu kule, hiyo ya kuendea hapo kufanya biashara.
Ah, mbona unakuwa una shukrani mdogo wangu lakini
Hamna shukrani ninayo, sema ndio hivyo. Wewe angalia angalia, hamna sister, wewe angalia angalia hapo sikia.
mimi sina hela zaidi ya 1,500,000.
Ah, mbona hela ndogo.
Basi kalime, nenda kijijini huko ukalime miogo. Sina hela zaidi ya hiyo, mimi nifanyeje?
Sasa wewe sister naye mimi nikalime miogo si ushamba huo?
Yeah.
Huo ushamba bwana sister, mimi kwenda kulima miogo huo ushamba. Sikia
Sasa unataka nifanyeje? Hebu niambie nifanye nini mimi?
nakwambia, mimi hapa nataka niingie South. Mimi nataka niingie South. Tena nikiingia South hapa.
Eh.
Unajua umesikia sister? Unajua hapa Bongo hapa ukifanya fanya biashara sana, ah, watakukalili. Kuna watu wanakukalili yani ukiwa unafanya biashara. Lakini ukiwa unafanya biashara mbele huko Marekani, huko New York City, huko mtu akukalili wala kwa sababu unaingia Marekani au vipi? Au unaingia zangu South. South pale na Sangarai, Cape Town wapi, ndani ya mwezi mmoja narudi Bongo. Yaani biashara za Bongo mimi sitaki.
Mimi nakujua mdogo wangu vizuri, nakujua yani vizuri.
Au sikia, fanya kitu kimoja. Wewe ongea na shemeji, mwelekeze vipi? Dogo anaomba mtaji kama milioni 5.
Ah. Wewe unataka kutufilisi sasa, turudi kijijini. Dalili naiona unataka kutufilisi.
Wewe shemeji ana gari yule rafiki yangu yule kwa wakishua babu.
Ai.
Wewe unafikiri mwenyewe unakaa nyumba mbaya au kwa kuwa tumesimama huku barabarani? Shemeji wewe unafikiri wewe si umeamua tu kuvaa hivi kutoka leo, hata mtu akikuona akuone wewe tena uhudumiwe, wakati shemeji ana mihela kibao. Acha ufukara wa ajabu. Fanya hivyo bwana. Kweli fanya hivyo. Fanya hivyo. Serious. Fanya hivyo bwana. Eh? Serious kweli bwana sister, eh? Fanya hivyo bwana.
Yaani wewe mtoto wewe, yani shukuru Mungu tumezaliwa wawili, niko mimi tu na wewe. Kwa hiyo sitaki uteseke mdogo wangu.
Ah. Kwa yani hapo wewe fresh yani ile
Nikupe hiyo hela ukafanya mambo yako ya kijinga, alafu uje tena hapa uniletee habari zako za kijinga, sitopenda.
kwa kweli unanipa. Unanipa kweli?
Kesho uje nyumbani kesho.
Ah, mimi nyumbani
Kevo, kwani mimi na wewe tuliongeaje eh? Tulielewana vizuri, nikakwambia nipe muda kidogo. Sasa mbona hivi uchochoroni huku na mwanamke vipi? Unanivunja moyo.
Kwa umenikubalia.
Yaani mimi moyo wangu umefunguka kwako, alafu nakukuta na mwanamke uchochoroni.
Kwa umenikubalia kweli?
Nimekukubalia ndio, lakini sasa unanivunja moyo. Mbona huko na mwanamke?
Huyu dadangu huyu. Serious, huyu dadangu. Eh, huyu dadangu hii kanikubalia hii jamani.
Ah, mdogo wangu.
Umesikia huyu hapa, umeona huyu dadangu. Sio kwamba mpenzi wangu hamna. Kwa hiyo umenikubalia kabisa.
Jamani.
Kumbe dada yako.
Wifi yako.
Kwa ulikuwa unapendwa mpaka msichana anakuonea wivu kwa kujua anakupenda.
Eh. Jamani mimi uje mimi siamini. Kwanza huku hii njia umepita pitaje? Jamani kweli Mungu ana makusudio yake jamani.
Labda alikuwa anakutafuta akurudishie jibu.
Umeona huyu dada tena sasa umesikia sisi? Ukinifanyia mpango mzuri wa kwenda South naondoka naye. Wewe mwambie shemeji sasa milioni 5 wifi yako, wifi yako. Ukamatie wifi yako bwana.
Utafanyaje na mdogo mtu ushapenda?
Yeye Mungu ana makusudi yake jamani. Hii mimi siamini.
Haya bwana, mimi niwaache au?
Eh?
Mimi niwaache.
Mimi
Nawahi kufanya ule mpango.
mpaka naona hii mzigo hiyo.
Wifi, mimi naitwa Nandera.
Mimi naitwa Feti.
Na jina zuri.
Asante wewe pia. Wewe, mimi naondoka na wewe nyumbani.
Eh, ah.
Tunajua shemeji yako akinikuta sipo.
Basa mimi nakuja, haki ya Mungu tena mimi nakuja.
Haya poa.
Sister mimi nakuja.
Chelewa.
Sister mimi nakuja.
Haya.
Tumezaliwa wawili tu. Sema sasa umwambie kabisa bi mkubwa anamleta huyo. Ah! Jamani, hebu kwanza nipe jasho moja. Uje usiamini, uje haki ya Mungu. Huyu wewe huku umepita pitaje?
Nilikuwa naenda kwa rafiki yangu hapo mbele.
Ah.
Ndiyo, ndo nikakuona hapo umesimama.
Bwana kweli Mungu ana makusudio yake.
Alafu ulinipa namba gani? Mbona ipatikana?
Ah, ile namba ile hebu tutaongelea nyumbani. We hapo unaenda wapi? Ndio kwa shoga yako si ndio ushatoka huko? We twende tukapumzike nyumbani. Sasa wewe usiwe na yani usijali kabisa. Umeona yule mimi sister yangu yule tumezaliwa afu mumewe ana hela sana.
Kwa wewe.
Sasa katika nani moja na mbili nilikuwa naenda kwake. Kwenda kuongea naye maana bwana da anatafuta sana, anafanya sana biashara lakini hazitoki. Sasa ndo nilikuwa naenda kwake kuongea naye. Usijisikie vibaya bwana.
Ah.
Ai bwana, chombo yangu mimi nikubali, sijui niende hivi.
Sawa baby.
Twende nyumbani au umekula?
Nimefunga.
Sasa dudi vitu kama umefunga. Ai, jamani.
Baby umefurahi?
Ah, no, jamani, jamani, jamani.